Yote haya yalikuwa ni maisha tuliyoyapitia hapa nyumbani. Johari, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Mimi mdogo wangu Rashman nampenda sana, namthamini sana kuliko kitu kingine chochote. Namthamini sana. Ninapokuwa naishi na mdogo wangu, sipendi kuona anakosa furaha, anakosa amani, anakosa upendo au anapata manyanyaso na masononeko. Ni ndugu yangu wa pekee, tumezaliwa wawili tu. Kwa hata pale ninapokuwa na mtu alafu akashindwa kumpenda mdogo wangu, basi hata na mimi upendo kwake unapungua, nguvu ya mapenzi inakwisha kabisa. Kwa hiyo Johari, mimi nakuomba umthamini ndugu yangu, kwa sababu wewe ndo unakuja kuwa sasa mmiliki wa hii nyumba, unakuja kuwa ndo mama sasa. Na naweza nikasema kwamba Mungu amenitunuku, imekuwa ni bahati kwangu kukupata wewe. Najisikia furaha kila ninapokuona sura yako. Natamani nipige kelele ulimwengu mzima ujue wewe ni Johari wangu mpya, ni furaha yangu, naamini hautaniangusha.
Nakupenda sana Kimbegu.
Thank you.
Nadhani nalijua hilo. Kokote tulipopita mpaka kufika hapa, ni ishara tosha kuonyesha mimi ninakupenda na wewe.
Yes.
Na kuhusu Rashman, wala usijali.
Yes.
Wala usio na wasiwasi na hilo. Nitamfanya yeye na amani, nitamfanya yeye na furaha na haki zote nitampatia.
Wow.
Mimi si kama hao wanawake wengine waliopita. Niko tofauti nao kabisa. Sawa?
Asante.
Kwa hiyo kuwa na amani tena, kuwa huru. Uwepo usiwepo, jua Rashmani wako